Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Leo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan anatimiza rasmi miaka 3 akiwa madarakani, yaani toka pale alipochukua kijiti cha kuongoza Tanzania kama rais wa nchi kutoka kuwa makamu wa rais. Mbunge wa Morogoro Kusini Mashariki Hamis Taletale maarufu kama Babu Tale ametoa maoni yake kuhusiana na miaka 3 ya Rais Samia, lakini kubwa kuliko yote ameeleza namna jimbo lake lilivyofaidika, japokuwa lilikuwa na changamoto ya baadhi ya mambo kwa miaka mingi sana, lakini sasa hivi chini ya Rais Samia wamefaidika na wenyewe.
Ni ngumu mimi kukaa mbele ya kamera hizi bila kuwashukuru ndugu zangu wanaoniweka mjini, ndugu zangu wana Morogoro Kusini Mashariki. Mimi niseme vitu viwili ambavyo au vitatu ambavyo Mheshimiwa Rais Samia ametufanyia, na ndio maana nitaendelea kusema Mheshimiwa Rais Samia, ukimfuata unafuata njia inayotoka. Leo hii sisi ambao tulikuwa tunalia na barabara yetu ya Bigwa Kisaki haijawahi kusainiwa over years. Kwenye huu uongozi wa Mama Samia tumesainiwa barabara ya kilomita 78. Mimi ninavyozungumza na wewe sijawahi kuona, na nayekaa kwenye kata ya Tomondo, sijawahi kuona maji wala umeme tangu nimezaliwa. Kwenye hii serikali ya awamu ya sita tuna maji, tuna umeme. Mheshimiwa Rais Samia ametuletea bilioni 23 kwa ajili ya mradi wa Morong'anya kupata maji. Lakini pia amefikiria watu wa Dar es Salaam. Sisi wana Morogoro ndio tunahozi maji ya Dar es Salaam. Ameleta zaidi ya bilioni 100 na kwa sababu ya bwawa la Kidunda ambalo linatoka kwenye wilaya ya Morogoro vijijini linaleta maji Dar es Salaam. Lakini sisi wakazi wa Ngerengere tutakuwa wafaidika wa yale maji na sisi tutapata maji baridi. Napozungumza njia inayotoka na njia gani nizungumzie kama sio njia ya mama Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Hii mitatu yake ya mwaka huu anayotimiza leo ni mitatu takatifu, ni mitatu inayotoka.
Kwa hiyo unasherehekea mara mbili, unasherehekea jimboni kuna neema na unasherehekea mama na miaka 3.
Sasa naanza kumsifia mama yetu Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan. Ukiwa unamzungumzia Mheshimiwa Rais, unamzungumzia mama ambaye ameweza kuilea nchi vizuri. Ukiwa unamzungumzia Mheshimiwa Rais, sasa hivi hata wapinzani wako huru kuongea, wako huru kuandamana, wako huru kufanya kila kitu. Sasa ukiona unakuwa huru, unajua unaona kabisa kama hapa naweza nikafanya. Tuangalie leo hii, miaka mitatu nyuma huko watu walikuwa wanaishi Masaki kiurahisi kwa bei rahisi kwa sababu wawekezaji walikuwa wamepungua. Leo pamejaa, kila mwenye nyumba ana feel kodi yake vizuri kwa sababu ya milango imefanyaje, imefunguka. Tunaona DP World wamekaribishwa kuwekeza nchini. Tunaona bandari inakwenda kufungua milango mikubwa ya hii nchi. Tuangalie ni watu wangapi watafaidika. Tunakwenda kulisha nchi ambazo hazina bandari kama Rwanda, kama Zambia. Tunakwenda kusaidia, si ndio? Haya yote kayafanya nani? Mheshimiwa Rais. Leo hii mwezi wa 6 tumeambiwa tutakuwa na uwezo wa kutoka hapa mpaka Dodoma na treni ya umeme. Juzi wamefanya test pale. Kwa sisi wana Morogoro Kusini Mashariki, kituo namba 5 ni Ngerengere, nyumbani kwetu. Kwa hiyo kwa nini tusimsifie Mheshimiwa Rais? Ni njia yake, njia inayotoka. Kwa hiyo mimi ninapomzungumzia Mheshimiwa Rais, mtu mwingine ambaye labda anawaza tofauti na mimi hata nibeza tu na sitompinga akinibeza. Lakini mimi ninayo feel utamu wa Mheshimiwa Rais, yale anayotufanyia kwenye muhula wake huu, tunaona kabisa Mwenyezi Mungu aendelee kumsimamia, ampe uhai na mambo yaendelee kumwendea vizuri. Kama sisi leo hii hatujawahi kuwaza kama ikifika mwisho wa mwaka lazima tukamatwe tukajenge shule za sekondari. Ninavyozungumza na wewe hakuna changamoto hata moja ya shule za sekondari. Mimi natokea kwenye kata moja ya Mkulazi, hakujawahi kuwa na barabara kabisa. Mheshimiwa Rais alipoingia akatupiga na milioni 500 kwa kila mbunge. Akutosheka, alipokaa kwenye kiti vizuri akatupiga na bii moja moja. Eh bana, mtu kama huyo njia yake si njia inayotoka. Hiyo njia ya Mkulazi haijawahi kutokea. Ndio ndani ya zama za Mheshimiwa Rais Samia. Ile njia sasa hivi kutoka Ngerengere unafika mpaka Mkulazi. Kule Mkulazi hakujawahi kuwa na kituo cha afya. Mheshimiwa Rais hakutosheka, akanipiga na milioni 500 usoni. Jamani, hiyo njia haitoki jamani. Hiyo ndio njia inayotoka. Niwaambieni ndugu zangu wanahabari, tunapotaka kumponda mtu tumwangalie tunamponda kwenye engo ipi. Wewe kijana unapotaka kumponda Mama Samia, angalia unamponda kwenye eneo gani. Unapopasifia ni njia inayotoka. Mimi namsifia Mama Samia, njia yake ni njia inayotoka. Na nyinyi leo mpo huru, mnafanya kila kitu kwa sababu ya njia inayotoka.
Nenda South Africa tu hapo, sio mbali, katumie internet, mtandao, bila kuwa na 100,000 kwa siku hujatumia internet. Leo hapa kwa siku unatumia shilingi ngapi? 10,500. Hiyo njia haitoki. Mnataka nini ndugu zangu? Njia ya Mheshimiwa Rais Samia ni njia inayotoka. Asante sana.
Asante.